Wa timu ya wananchi Yanga wanasema lengo letu ni kuendelea kukaa kileleni hadi mwishoni mwa msimu huu wa ligi. Lengo letu ni kuendelea kukaa kileleni hadi mwishoni mwa msimu wa ligi, kwani tukipoteza mchezo mmoja tutapunguza gepu la pointi kwa wapinzani wetu wanaotufukuzia kwa ukaribu. Nafikiri sauti imesikika vizuri na inatosha kwamba lengo ni kuweza kuendelea kuweza kubaki pale pale kileleni mpaka msimu utakapo malizika. Karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia. Mimi hii ndio kazi yangu ambayo nimeichagua kwa ajili ya kuweza kukufahamisha, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea, na kubwa ni kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu ya soka Young Africans na namna ambavyo wameendelea kuweza kufanya vizuri kila uchwao. Kumekuwa kuna kauli ambazo zinatoka za kuweza pengine kuwaogopesha wapinzani au timu ambazo wanakutana nazo, na hii ambayo imekuja sasa hivi ni kwamba wamewaaminisha mashabiki na wanachama wa timu hiyo kwamba Yanga itabaki kileleni mpaka msimu huu utakapokuwa na malizika. Maana yake kwa kifupi kwamba ni wenyewe ndo mabingwa. Yaani kama tayari wameshakwisha kuweza kutangaza ubingwa, kivipi watafanya nini ama kuna kitu gani ambacho wanakifanya? Ni hii ni kutokana na mwendelezo wa matokeo mazuri ambayo wameendelea kuweza kuyapata, lakini kila ambacho wanakihitaji kwa msimu huu wenyewe ni matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Hicho ndio kitu ambacho kinaweza kikawafanya wakabaki kwenye kilele pale, au wakabakia juu vile vile. Kocha Nasreddine Nabi anasema hivi, ligi ina ushindani mkubwa na mzunguko wa pili ndio utatoa majibu hasa kwamba nani atakuwa bingwa, lakini tumejipanga kuweza kushindana. Nachoombea ni kwamba wachezaji wangu ambao wapo majeruhi waweze kuweza kurejea, lakini pia ambao wapo kuendelea kuwa waangalifu zaidi ili kuweza kukwepa kuweza kupata majeraha ambayo yanaweza kuweza kuacha nje na kutufanya tukapoteza mwelekeo wetu. Kwa sasa tumejiandaa na tuko vizuri kwa ajili ya mzunguko wa pili unaoanza, na tuwaambie tu mashabiki kwamba mashabiki waje kwa wingi kuendelea kuweza kuishabikia timu yao kwa ajili ya kuweza kuona kile ambacho tunaenda kuweza kukifanya. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Nasreddine Nabi kuhusiana na mzunguko wa pili ambao unakwenda kwamba ni mgumu, lakini watapambana kuweza kuhakikisha kwamba wanashinda katika kila mchezo. Sasa wakati kocha Nasreddine Nabi akizungumza kuhusiana na mzunguko wa pili na timu kuendelea kubaki kileleni kwenye msimamo wa ligi kuu, bosi makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga Fredrick Mwakalebela anasema kuwa lengo la kuweza kuchukua ubingwa wa ligi ni kucheza ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao ambalo lazima lifanikiwe kutokana na mikakati walioipanga. Anasema hivyo Mwakalebela kwamba lazima lifanikiwe kutokana na mikakati ambayo wako nayo. Mwakalebela anasema kuwa kabla ya kuanza kwa ligi walikaa kikao na wachezaji, benchi la ufundi, na lengo lilikuwa ni kutokutoka kileleni hadi mwisho mwa msimu mara baada ya kuweza kukaa hapo juu, kwamba lazima wahakikishe wanaendelea kuweza kubakia juu. Anasema hivi, namnukuu, katika kila msimu mzunguko wa pili unakuwa mgumu tofauti na wa kwanza, kwani zinakuwepo timu ambazo zipo kwenye hatari ya kushuka daraja zinazopambania kubaki katika ligi, hivyo zinacheza kwa kuweza kupania kwenye michezo hiyo. Anasema hivyo katika kupunguza presha ya ubingwa wa ligi tumewataka wachezaji wetu kuendelea Na kasi walionayo hadi mwishoni mwa msimu, yani kasi ile ile ambayo wako nayo waendelee kubaki hivyo hivyo kuweza kujituma ili kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi, na ndo swala ambalo tumekuwa tukizungumza nao mara nyingi kwenye vikao vingi ambavyo tunakutana nao, vikao ambavyo vimekuwa vikifanyika wakati mwingine kabla ya mchezo siku tatu, na wamekuwa wakiitikia na tunaona kwamba kila ambacho tunawaambia wanakifanyia kazi. Anasema lengo ni kuendelea kukaa kileleni hadi mwishoni mwa msimu wa ligi, kwani tukipoteza mchezo mmoja tunapunguza gap la pointi kwa wapinzani wetu wanaotufukuzia kwa ukaribu zaidi. Tunatakiwa kushinda ili gap la pointi liwe kubwa. Mwisho wa kumnukuu Bwana Fredrick Mwakalebela. Kwa hiyo lengo la Yanga ni kuweza kubaki kileleni mpaka msimu huu utakapomalizika, mwisho wa msimu utakapomalizika. Kwa kifupi ni kwamba Yanga ndo mabingwa kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba watabaki kileleni. Mtazamo wako ni upi? Unaridhishwa na kiwango cha klabu ya soka ya Yanga na haya ambayo wanasema inawezekana? Basi utaacha maoni yako alafu nitayapitia na mimi nitafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeweza kuweza kuyaandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Rahisi sana, wewe jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo. Nikutakia wakati mwema kwa sasa, baadaye tena.
Hatukuanza mchezo vizuri, tumeanza taratibu sana, na ndio maana ikatutia kwenye rhythm yenye sio nzuri. Kama dakika 30 tulikuwa tunacheza, tunamudu mchezo, lakini hatutii speed wakati tunafika kwenye mita 30 za mwisho. Lakini kitu kizuri ni juu tumefunga goli, tunataka kwenda half time. Hiyo ni wakati uko very important na imetupatia na sisi confidence kwa kusema tuongeze speed kipindi cha pili, na imani kama tulikuwa na uwezo wa kufunga goli zaidi ya mbili. Charlie?
Kocha, labda pengine mshindi huu unawafanya zile mbio za ubingwa ziendelee.
Nadhani kwa leo hauwezi kucheza kusema kama uko kwenye sasa unaenda kupata ubingwa, lakini kitu kikubwa ni kufanya nguvu zote upate pointi 3, alafu unaweza kuangalia mambo ya ubingwa kama unabakiza mechi kama 10 hivyo. Lakini leo tunamaliza mzunguko wa kwanza, tuna nafasi nzuri na kitu kinahitajika ni sisi kufanya nguvu juu tubaki huko kwenye tuko.
Mzunguko wa kwanza.
Swali la pili nani? Swali la pili nani?
Mwalimu, unakwenda kuelekea katika mechi ya Kagera Sugar na Yanga tarehe 27. Je, umejipangaje na watani wako walifungwa na Kagera Sugar?
Kitu kikubwa na hata ukiona mechi ya leo katika dakika naweza sema 15 10 tumeanza pia kwenda kwenye hiyo mechi, ndio maana kuna wachezaji tumepumzisha kwenye dakika 15 juu tunajua kama hiyo mechi itakuwa ni mechi ngumu. Na tumeshaanza kujiandaa kisaikolojia na tumeshaanza kujiandaa kimbinu juu tukabiliane na hiyo mechi na tutafute pointi 3 hiyo siku.